Pesa nimeshaenda kuzichukua benki.
Sawa sawa, hamna shida.
Nadhani nyumba yenyewe si ndio hii, si ndio?
Yeah, tunapitia hapa. Yeah, tunaanzia kule juu. Umeona kule? Tunaanzia huku. Tunakuja unatembea paka. Oh, naomba tuingie kwanza ndani alafu tutatoka tunaangalia maeneo mengine.
Aha, okay.
Yeah.
Sawa. Aha.
Yeah.
Kwa nyumba ndio hii eh?
Yeah, mtaalamu huko kote
Kuanzia kule nje ambako umenielekeza na aha.
mpaka humu ndani. Vyumba hivi vyote vya huku juu, hivi vya hapa na kuna vyumba vingine kule chini.
Ndio. Ha. Kwa hiyo
Kwa hiyo labda tuende tu kwa kule chini pia nikakuonyesha ukaoneone.
kwa kumbe sio hapa tu. Na kuna kule chini tena.
Yeah, sio hapa tu, kuna kule chini ya. Kuna vyumba vingine. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona pale cha mdindi, alignment, kuna vyumba vingine humu viko ndani, kuna ngome, kuna ngoswe.
Ah, okay. Ha, kwa hiyo ina maana hata nikitaka kupangisha labda wanachuo au wataa
Of course ya humu kuna vyumba kama 103 hivi.
nyumba kama 103.
Yeah, 103.
Ina maana kwa kodi 40,000 40,000 kwa chumba kimoja kimoja.
Hiyo sasa ni siri yako mwenyewe, mimi siwezi nikazungumzia.
Okay.
Yeah.
Na rangi nzuri, of course, rangi ni nzuri.
Yeah.
Yeah.
Hapo unaweza tu ukabadilisha ukapaua paua mabati haya, ukaweka rangi nyingine mpya.
Sawa. Basi twende huko upande wa chini alafu tukaone.
Hamna shida. Ya Mr. Makanyaga.
Ha.
Ya kama jinsi unavyoona hapa.
Okay.
Ya ni kama nilivyokuambia kwamba vyumba vya kule juu vyenyewe viko vyenyewe vinajitegemea, so self contained. Ila vya huku chini ni self contained. Yaani kuna chumba pamoja ya vyumba ambavyo vinajitegemea moja kwa moja.
Ina maana hivi ndio vile ambavyo aha, na choo ndani, si ndio?
Yeah, kuna choo ndani.
Aha, ina maana hata kodi ina maana nitofautisha huko.
Yeah, yani kodi ya huku na kule juu ni tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Aha.
Alafu ile pale ni store, yeah, ile pale ni store.
Nyumba kali. Nyumba ni kali.
Yeah, nyumba ni kali of course.
Sema sijajua sababu hasa unaiuza si kwa nini. Nyumba ni nzuri alafu unaiuza kizembe hivi.
Ah, mtaala, maoni mambo binafsi, mambo ya mtu huwezi kufahamu.
Ah.
Yeah, ila kikubwa ni kwamba tukutana tufanye biashara nzuri na tufanye kitu kizuri.
Nadhani nikukabidhi mzigo. Ulisema milioni ngapi?
Sawa sawa. Nilisema milioni 54.
Bana, mimi nimeweka milioni 55.
Ah, milioni 55 eh?
Ya, wewe unataka milioni 54, mimi nimeweka milioni 55 ili upate na soda kidogo pale juu, yeah.
Eh? Sawa sawa.
Sababu watu kama sisi huwa tunapenda sana kutoa na vitonga, yani mseleleko.
Eh. Eh? Eh, mseleleko.
Yeah.
Najua mtaalamu. Sasa mzee wangu Makanyago, mimi sina neno.
Kwa hiyo kijana wangu, hiyo milioni 1 nimekuongezea hapo.
Eh.
Ni ila usipende sana kuongezewa hela. Nadhani wewe nenda. Wewe nenda niachie nyumba yangu.
Hamna shida mzee wangu.
Wewe nenda niachie nyumba yangu.
Kuwa na amani, be free, kuwa huru. This is your house.
Haina shida. Wewe nenda niachie.
Yeah, niko chini.
Sawa.
Hata hamna shida mzee wangu.
Basi pamoja sana.
Asante sana. Asante. Huku pia kuna njia, mimi naomba nipitie huku.
Wewe pitia tu huko.
Ah, sawa sawa.
Mimi nyumba ishakuwa kwangu.
Eh, 54 na 50 55. Yaani kuna moja ya
Nimekuongezea hela milioni 1. Usipende sana kuongezewa hela.
Eh, au sio mzee wangu? Ah, mzee wangu una deserve.
Miseleleko. Okay.
Eh, milioni 1 ya Kanania kawaida. Hamna shida mzee wangu, asante.
Pamoja sana.
Asante sana. Eh?
Uko na nyumba nzuri kama hii. Yaani mpaka vyoo vya kitaalamu yani. Mpaka vyoo vyenyewe yani. Ah. Hizi hata zieleweki zile. Sijui zime. Ah, si. Ah. Unaota. Hey. Wait. Hey. Nilikuwa naota au? Ah. Huyu jamaa alinipiga. Mbona ile nyumba ilikuwa hainunuliwi?
Ah ah. Ah ah. Hamna. Ah. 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 Kile chumba sirudi tena. Kile chumba sirudi tena. Yaani naona kabisa nimeota ndoto mauzauza alafu naamka naona tena yale mauzauza tena. Huku sikuona huku ukisikia mtu ananyonya damu kumbe vitu kama mimi niko naona tu kwenye movie. Hii. Nachukua virogo vyangu naondoka. Nachukua kila kitu naondoka. Na huyu jamaa kazi anayo, namtafuta. Hawezi akanipiga kiasi hiki. Ah! Samahani, samahani. Samahani. Da! Eh? Kwa hiyo hiki kitabu ndio kimeliondoa lile jini. Lile pepo. Sasa kumbe Biblia ni ulinzi tosha. Hey, kumbe neno la Mungu ni ulinzi kiasi hiki. Ah. Kumbe Biblia ni ulinzi tosha. Lile pepo, lile jini limekimbia kwa sababu ya neno la Mungu. Ah. Hiki ni kitabu changu kuanzia leo. Wow! Biblia. The Bible. Sasa kumbe Biblia ndio ulinzi namna hii. Ah. Hapa nakumbuka wakati nipo kanisani, ule wimbo wanasema, Roho wa Bwana pokea sifa milele, Roho wa Bwana pokea sifa milele, Roho wa Bwana pokea sifa milele, Roho wa Bwana pokea sifa milele. Ah.
Siku zote ulinzi wa maisha yetu u juu ya Mungu, yaani yeye ndiye anaweza akatulinda katika mazingira yoyote yale, iwe kwenye shida ya aina gani, iwe wapi, lakini yeye peke yake ndiye mlinzi. Tumwombe Mungu tuishi katika neno lake ili tuweze kuwa salama popote pale. Pasipo yeye hakuna usalama. Jina langu ni Barton Zeno.
New products every day.